Ripoti iliyotolewa na taasisi inaitwa SIPRI, Stockholm International Peace Research Institute, ambao wanasema ni the Independent Resource on Global Security. Wanahusika katika kufanya utafiti kuhusiana na masuala ya usalama duniani. Wametoa ripoti inayosema ni Trends in World Military Expenditure 2023, ambayo ilitoka April mwaka huu 2024, ikiangazia matumizi ya silaha na masuala ya kijeshi duniani yalivyoongezeka, kitu ambacho kikweli kinatisha kweli kweli. Huyu hapa Ali Masubi ambaye ameisoma hii ripoti anatueleza imezungumza nini, kwa nini matumizi haya yamekuwa makubwa sana ya silaha na kijeshi duniani, expenditure, na nchi gani ambayo inatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya silaha.
Kuna soko moja kubwa sana duniani huwa haliangaliwi, ni industries. Kuna kiwanda kikubwa sana kiangaliwi, na kiwanda chenyewe ni kiwanda cha silaha, yani military industry, au unaweza ukakiita security industry, yani kiwanda cha uzalishaji wa silaha, silaha zote zinazotumika na majeshi au kwa madhumuni ya majeshi, ambapo unaweza ukaanzia kuanzia silaha ndogo kabisa kama vile bastola na risasi zake, lakini ukafikia paka ukaenda ukapanda paka ndege za kivita, mifumo ya kujilinda na makombora anga, lakini ukaja pia kwenye makombora, ukaja kwenye vilipuzi kama vile mabomu na kila kitu kinachohusiana na uwezo wa kujilinda. Sasa kumekuwepo kuna ripoti imetolewa na SIPRI ambayo ni Stockholm International Peace Research Institute, yani inakuwa ni think tank. Think tank ni zile taasisi au jumuiya zinazojihusisha na kufanya makadirio na kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali yanaweza ya kivita, yakawa ya kiuchumi, na wanakuwa wanachapa zile tafiti zao. Sasa hawa wenyewe wametoa tafiti na wamekuwa wana mwendelezo wa kutoa, na wamesema kwamba matumizi ya kijeshi, yani military expenditure, imezidi kwa muda wa miongo 10, imezidi kwa asilimia 19 na imevunja rekodi, yani imepanda sana kipindi hichi na imefikia takribani ya trilioni 2.4 US dollars, ambao ni kiasi kikubwa sana cha hela. Unaweza ukaona tunaweza tukalinganisha ina maana kwenye zile top 10 za viwanda ambavyo ukiangalia vikubwa vile duniani by revenue, yani viwanda ambavyo vinazalisha pesa, cha kwanza huwa ni tunasema ni petroleum industry, yani petroleum industry, hizi petroli tunazotumia na nini, ule mzunguko wake huwa ni mkubwa sana, una trilioni 5, lakini ile ni faida. Sasa tofauti hii ni trilioni 2. Hichi kiwanda kina matumizi ya trilioni 2, lakini kwa sababu hichi ni kiwanda ambacho ni investment, yani hizo ni pesa ambazo nchi zinawekeza katika kununua na katika kuwekeza katika hivi vifaa na hizi teknolojia. Na wamesema kwamba katika hii ripoti walioitoa kwamba kiongozi au kinara ni Marekani, kwamba asilimia kubwa ya Marekani ndio amekuwa mzalishaji mkubwa wa hizi silaha kwa matumizi yake ya ndani na matumizi yake ya nje, kwa sababu Marekani amekuwa anauza pia silaha mbali na kujizalishia yeye mwenyewe. Unaona ndege zile, ukianza na zile ndege kubwa za kwake za kijeshi kama vile F-35 ambao ni ana F-35A, ana F-35B, ana F-35C, lakini tunaweza tukaona na F-16, ana vifaa vingi sana, lakini unakuja mpaka hizi missile kama vile ATACMS na nini. Lakini sasa kwa nini yamepanda hivi, military expenditure imepanda hivi? Jibu tu ni rahisi kwamba sababu ya hizi vita ambazo zinaendelea, vita vya Urusi, vita vya GAZA, ndio vinapelekea expenditure ipande kiasi hichi, kwa sababu siku zote unapoona kuna vita watu wanauana sehemu fulani, huku upande wa kwanza watu wanauana, lakini huku kunakuwa kuna counter reaction, yani huku upande wa pili kuna watu wanafaidika na hivyo vita kwa kuuza silaha. Hivyo ndo imekuwa hivyo siku zote. Kwa hiyo ukiangalia hizi pesa zote hizo trilioni 2.4 zinaenda kwa nani? Hizo trilioni 2.4 ndo kama hivyo zinaingia pia kwenye mifuko ya kuna makampuni ambayo yanafaidika. Ukija Marekani sasa ndo utaanza kuongelea kina Lockheed Martin au wanaozalisha hayo ma F-35 na nini, kuna Boeing au wanazalisha pia silaha za Marekani, lakini pia kuna Northrop Grumman nao wapo, lakini kampuni ni nyingi sana. Kwa hiyo upande wa Urusi kuna Rostec. Urusi anashika nafasi ya pili, japokuwa yeye ameshuka kidogo katika ule uwezo wake wa uzalishaji, kwa sababu pia anatakiwa ahudumie soko lake, ana vita ndani. Lakini tunaona pia juzi SnS tulitoa report kwamba Urusi yupo anakaribia kuwauzia Iran baadhi ya vifaa na baadhi ya vifaa kama vile ule mtambo wa kujilinda na makombora ya masafa ya kati. Yani imekuwa ni maendeleo makubwa sana, lakini wanafuatia pia kama vile Ufaransa. Ufaransa nao wanajitahidi, wanakuwaga na silaha, wana ndege zao za kivita, wenyewe wanazalisha ndege zao zile Rafale fighter jets, lakini wana makombora yao pia, lakini imekuwa ni maendeleo hivyo. Kwa hiyo sehemu pekee nchi ambayo huwa inaitumia kuoneshea silaha zake huwa ni vita.
Vita ndo sehemu ambayo ukienda ukapigana huku nchi nyingine zinaangalia, kwa sababu zinapoangalia hizi nchi nyingine zinaona kumbe kombora hili Urusi analolitumia au Marekani analolitumia ni zuri sana, sisi tunatakiwa tulinunue hili. Kwa hiyo vita ndo sehemu pekee sasa hivi watu wanaangalia vita hivi vya Russia na tuseme tu na Marekani kusema kweli na NATO, kwa sababu Ukraine mwenyewe hana anachokiweza, kila kitu anakuwa na support. Kwa hiyo hivi vita vya Marekani na washirika wake, sehemu kubwa tunaangalia ni pia ndo soko la silaha. Kila mmoja anaonesha wewe umeleta makombora, mimi naweza nikajilinda na anga yangu. Kwa hiyo mtu mwingine huku kwa nchi nyingine zinazohitaji sasa ambazo hazina uwezo wa kutengeneza, ina maana zitaangalia, tuchukue hii ili tuweze kujilinda na anga zetu. Kwa hiyo it plays out that way, yani that way, yani inaenda katika mfumo huo kwamba vita ndio kitu kichocheo kikubwa sana cha kupandisha hii military industry na hii biashara ya silaha imekuwa inaenda hivyo. Na hata hizo bilioni nilisema, zile bilioni niliwahi kusema, lakini naweza nikasema tena, hii msaada ambao Marekani kautoa kwenda kwa Ukraine wa dola bilioni 61. Ukiangalia pale kuna makampuni yanayofaidika ambayo ndio yanatengeneza hayo makombora yatakayoenda, yanayotengeneza hizo artillery shells, mizinga ile ambayo inatakiwa iende Ukraine. Ina maana yale ndio yamepata hiyo pesa. Ina maana ile pesa imezunguruka mule mule, ni faida kwao. Kwa hiyo ndio maana kitu kikubwa hizi military industrial complex inakuwa ni tofauti, ni neno ambalo kidogo limeingia kiutofauti, lenyewe linamaanisha kuna uhusiano gani kati ya jeshi na hiki kiwanda, ndo maana yake. Sasa unaangalia kitu ambacho kama ukigundua, ndo maana imekuwa viwanda hivi vinalaumiwa au haya makampuni niliyotaja yanalaumiwa kwamba pia huwa yanaathiri maamuzi ya nchi, kwa sababu ili yao yanapata pesa nyingi sana kupitia vita, na ili yaweze kujiendesha haya makampuni inabidi vita zipiganwe. Kwa hiyo kuna muda inasemekana wanaathiri mpaka maamuzi ya kisiasa, kama kwa ajili ya waweze kupata viongozi wao, waweze kupata rushwa na kama hivyo. Nimetaja haya makampuni. Tukianza tuna Marekani, yeye military expenditure yake ni zaidi ya dola bilioni 900. Hizo ni dola bilioni 900. Hiyo ndio expenditure ya Marekani peke yake. Unaweza ukaona ni asilimia kubwa sana, lakini unakuja kwa Urusi ana zaidi ya dola milioni 100. Na yeye tunaweza tukaona ni sababu ya vita, ndio maana imepanda hivyo, kuwa na military expenditure hivyo. Lakini ukitoka hapo unakuja kwa China, naye tumeona juzi ametambulisha silaha mbalimbali, hasa ile meli yake mpya kabisa. Hizo zote ni pesa, na bado ana teknolojia nyingi anazifanya na uwekezaji mwingi anaofanya kwenye jeshi, na yeye expenditure yake ni kubwa sana. Anafuatia hapo zaidi ya dola bilioni 90, nakimbilia hivyo. Lakini Ukraine pia naye tunamuona yupo hapo kutokana na misaada ambayo anapewa na nini, yeye anatumia dola karibu 90, bajeti yake ya ndani ikiwa zaidi ya dola bilioni 55 60. Unaweza ukaona hapo, unaweza ukaona nchi zinavyotumia, na bado nchi nyingine za NATO nazo zinataka ziongeze kasi yao kujilinda. Kuna nchi zimetangaza kuwa na majeshi. Nchi kama Sweden ilikuwa neutral, inasema sasa hivi nayo itakuwa ina jeshi lake na ina uwezo wake wa kujilinda. Ina maana hapo tayari hizo zote ni pesa na zinaingia kwenye expenditure. Tayari kuna watu watatengeneza pesa hapo, na kama unavyo, kitu kingine watu inabidi wafahamu kitu kimoja kwamba nchi kama za kwetu hizi zinazoendelea, sisi hatuna uwezo wa kutengeneza silaha. Kwa hiyo sisi tunanunua kwa wao. Sisi tunanunua kwa wao, lakini wao wanajizalishia, lakini wanauza pia. Ndo hapo sasa tunapata hii military industry, na wao wanauza kwenye nchi nyingine, ndo hapo tunaona hii military industry. Lakini mimi nitakapoingia nitaangalia kwamba bajeti yangu mimi nataka silaha gani? Mimi nataka nipate Shahed drone au mimi nataka nipate Lancet drone. Lancet drone ni drone ya bei rahisi, lakini ni inaweza ikafanya kazi yangu vizuri. Kwa hiyo nitawatafuta Rostec, ambao Rostec ni kampuni ya Urusi. Kwa hiyo it plays out katika mtindo huo, inaenda katika mtindo huo. Kwa hiyo hii ndio imepelekea industry hii imekuwa sana, lakini industry ambayo inakuwa kutokana na damu. Huo ndio ukweli, damu na watu wanakuwa wanauawa kwa sababu ya vita. Silaha hizi zinatengenezwa ni kwa ajili ya kuulia binadamu, sio kuulia tembo.
Get in the know, come on and get with us. We